Na mtazamaji, namna hiyo Esther Mtebe ndivyo anavyotuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika upande wa habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Ali. Kushukuru mtazamaji kwa kuweza kujiunga nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa na kwenda kuhitimisha na kuacha na tabiri la hewa wa saa 24 zijazo. Nikutakia usiku mwema. Kwa heri.
Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa katika mkoa wa Mara, mkoa huu unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na Morogoro, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Morogoro pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.